Vitu ambavyo leo amejua kutunza siri. Mimi huwaga nifichagi kitu chochote, hata kama kitatoka hivi ananijua kwanza na pressure. Na kuchanganyisha na pumu nilokuwa nayo, anajua mke wangu akinini huwa anafula pumu mpaka hospitali. Angeniambia tu, lakini leo kaamua kukaza kifua. Na ndio maana umeona ni surprise ya kawaida. Lakini ndugu zangu kama Maya, Joali, Uncle Zumo, mama yangu mzazi yupo hapa. Yaani naita mama mzazi kwa sababu ni mama mdogo aliyobaki. Yuko hapa, ndugu zangu damu, yeye dada zake, kaka zake, unaona? Sio kiki na wala sio kwamba amefanya kwa sababu ya watu. Hapana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Sawa, pengine unatamani Tabu harusi yako iwe ya namna gani? Sababu na
Ya kawaida sana. Ya kawaida sana. Nishawahi kumwambia mume wangu, nikamwambia mimi harusi yangu natamani niingie na dela uwanjani.
wacha.
Na zile nyimbo za kwetu zile za Kizaramo zile na za Kimakonde nini zile singeli nini hivi, yani tuwafurahishe watu, tuonyeshe kwamba ni kitu cha tofauti. Hatujataka mambo mengi, sijui nini nini nini, yaani hatujataka kabisa. Yaani sisi tunaishi maisha ya kawaida kabisa. Yeah.
Sawa, kuna watu wako nyuma ambao ni mastaa wenzako, mtu kama Harmonize, Makonde mwenzako, unatamani pia angekuwepo labda kwenye moment kama hii, labda kwenye harusi ambayo ijao, labda akufanya kitu gani cha msingi hasa?
Unajua tuko tofauti. Unajua unaweza kuwa star mkubwa, alafu ukifanya jambo lako watu wanakukimbilia. Wanakuja, wanakusapoti, wanakuposti, wanakuongelea vizuri nini. Lakini kuna mwingine anataka kusema yeye ndo mkubwa. Kwa hiyo kwenye vitu vyetu hata ukimwambia kwamba leo na jambo fulani jambo fulani hawezi kufika aje. Kwa hiyo mimi na mume wangu tulichojipangia sisi tunafanya. Yaani mtu akiona atatoa hata support yake, bwana basi mimi nitafanya hivi na hivi, lakini kusema tutafanya kwamba kumwambia Harmonize basi naomba ufanye hivi, hakuna. Yaani akiona kwamba michango imeanza, vikao vimekaliwa, najua vitajulikana tu, atasema basi dada yangu mimi nitalipia ukumbi mashallah. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sawa, kuna vitu ambavyo pia maybe mlikuwa mnavifanya mara ya kwanza kabla mjaingia kwenye uchumba, sasa hivi mnaelekea kwenye ndoa kabisa, mtaishi pamoja. Vitu gani vya msingi ambavyo unatamani pia mke wako aachane navyo kwa sababu tayari aishakuwa mke wa mtu?
Yaani kitu kikubwa ni kuendelea kuvumiliana kama ilivyokuwa mwanzo. Unajua kama nilikuwa nimefanya nimekutana naye leo afu wiki moja nimefanya hivi, ningesema vingi kwamba nataka uwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sijui unaelewa. Lakini tumekaa muda mrefu, kwa hiyo tayari tunajuana. Kwa hiyo tuendelee tu kuwa vile tulivyokuwa, ambapo mpaka imesababisha tumedumu kwa muda huu ambao mpaka tumefikia sasa hivi. Yeah.
Sawa bana, mimi mwacheni mpumzike, najua mmechoka sana. By the way, muendelee kuenjoy na familia zenu, sawa?
Asante, ila pete ya leo inaua. Gramu nusu imenitoa shock.
Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Nashukuru sana kwa heshima yenu kwa sababu mpaka kufika hapa maana yake mmeniheshimu. Ndio hivyo. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana sana sana. Hichi kitu nimemfanyia, lakini sijafanya peke yangu, tumefanya wote. Kwa sababu tungekuwa wawili hapa kusingekuwa na mtu wa kushuhudia, si ndio hivyo? Sawa. Kitu ambacho kikubwa nachotaka kusema kwamba nimefanya hivi, sijafanya kuwafurahisha watu. Nimefanya, nimeangalia moyo wangu unataka nini na moyo wake yeye unataka nini. Na ndio maana
My God, usiongee hivyo, my God.
kuna watu wanauliza sana, mbona muda mrefu sijui mmekaa miaka mingapi, sijui hamjafanya chochote. Lakini mtu ambaye ana nia ya kufanya jambo yuko tayari asubiri.
Of course.
Ni bora ukasubiri miaka miwili lakini mkaishi miaka 30 kuliko ukafanya wiki mbili afu miezi mitatu jambo mwisho.